Yako. Mbona hivyo vipi? Sikuelewi vipi? Kifupi ndio hivyo.
Yaani hamna, siwezi nikakataa.
Mbona sikuelewi, unataka kuikataa mimba?
Yaani unajua issue ikoje? Yaani ninachojiuliza ni ile siri tuliyokuwa sasa tunafanya siri sasa.
Sasa tunafanyaje? Tutaendelea kuweka siri hadi lini? Mambo yashakuwa hivyo. Hivi mtu unavolima unategemea nini? Ndio tunavuna tulichokipanda. Kwa hiyo sio muda wa kulaumiana. Maana unavyoongea hivyo kama unanilaumu.
Sawa, lakini ninachofahamu mimi watu wanajua kwamba wewe una mume. Leo wakuone mjamzito na mazingira hayo, yani tayari.
Kuhusu watu wengine usijali. Kuhusu familia yangu mimi nitawaeleza na itafikia muda nitakupeleka kwetu ukajitambulishe.
Sasa swala lenyewe kwamba pia hata kanisani, wewe unadhani sasa pale kanisani sisi watatuchukuliaje sasa?
Kuhusu kanisa tutaenda kuongea na baba mchungaji. Tunaambia kuwa sisi ni wapenzi na tunatarajia kufunga ndoa.
Mama, kanisa linakuwa na taratibu zake. Huwezi ukakurupuka tu from nowhere, baba mchungaji tumekuja, tunataka tunani. Haya, unaweza ukafika pale akakwambia okay, kwa sababu swala lenu mmeleta sasa hivi, hebu tuacheni muda tulitafakari, labda tupe miezi 5 au 6, kipindi mnaendelea kutazamia. Si ndio tayari unakuwa tayari mtu umeshajifungua.
Sasa hapo ndo nataka kuleta mikosi sasa. Kwa sababu unaweka uzito wa nini? Haijawa hivyo, sasa unasema labda itakuwa hivyo. Kikubwa hapa mimi na wewe tujadili kitu gani tunafanya, lakini sio mambo ya kulaumiana. Na hizi wewe jinsi unavyoongea inaonekana kabisa dhahiri kuwa mimi unanilaumu. Ili swali tumeshalikosea, basi tujue kitu gani tunakifanya.
Sikulaumu mama. Sikulaumu mama.
Babangu. Baby. Sawa.
Okay, poa. Anyway, ngoja niondoke mara moja.
Furahi. Ai. Unaenda?
Nakuja.
Hamna, utoki. Mimi hivi naumwa afu naenda.
Sasa ukisema hivyo mimi unakuwa nitendei haki.
Nyinyi ndio wale wanaume mkiona mimba ndani mnaenda nje.
Hapana, siwezi, hapana, siwezi nikafanya.
Isipokuwa
Lengo langu kwamba niondoke. Ninapoenda kitu ninachoenda kukifanya, nikafanya, yani nikakae kwa muda mchache ili tuje hapa hizo tujadili kwa muda mwingi. Lakini ukisema sasa hivi nikae hapa baadaye nitakwambia ngoja kidogo niondoke, napo inakuwa sio nzuri. Kitu kama hicho tunatafuta muda mzuri, tunakaa tunaongea, nitakuja mama, usijali.
Promise.
Kweli nitakuja.
Okay, basi unanichukulia nini?
Chochote.
Mbebe udongo na ndimu na nini kingine?
Vyote tutakavyotaka wewe niagize mimi nitakubebea.
Okay, I love so much.
I love you too.
Aha.
Haya.
Hey, promise leo unalala hapa. Unalala.
Fresh.
Wow.
Nitajitahidi.
Asante.
Okay, poa.
Okay, poa.
Haya.
Hello. Safi, mambo. Salama, si wewe? Mzuri. Hamna. Yeah. Habari ambayo itanishangaza. Ni habari gani? Nimeomoa. Ni wewe mpenzi wangu. Oh my God, jamani. Hapana, na furaha lakini ambayo inanihuzunisha. Unajua uliniacha katika wakati mgumu sana mpenzi wangu, eh? Jamani, alafu kwa nini usiniambie siku zote? Mimi najua naongea na rafiki yangu.
Kwani usingeniambia siku nyingi? Sawa, pamoja na hayo. Yaani siku zote naongea na wewe, najua ni rafiki yangu. Kwani kuniambia mapema? My God. Next week? Bana, unakuja kweli? Oh my God. Okay, karibu. Okay, miss you, miss you, miss you. Okay, mama, I love you too. Okay, ciao. Okay, mwah. Ah, my God. Hey, kweli? Oh, Mungu wangu. Say, ish.
Mami! Winnie! Hello? Muda wote nakuja, najipigisha kelele, unakuja kimya kimya. Hebu basi angalia basi. Muda mwingine mambo yako utani wako muda mwingine. Hebu acha kwanza masiara basi. Umeona chombo hicho? Eh? Umeona kitu hicho?
Ongea.
Funa ukianzaga utani wako na muda mwingine unajua mpaka unanikera. Sasa mzee nakuita muda wote, hata wala kufurahia kwamba kifaa kimekuja sasa ni mwanzo mwisho kuimba mapambio tu humu ndani. Na unajua mwenyewe kishakaa kwenye kinanda hapa. Unajua shida yenu nyinyi kina mama nyinyi wa kina baba, tukishafanya uombaji mnatusumbua. Lakini sio mbaya. Mimi nadhani ni mambo ya kawaida tu. Ila sasa usifanye hivyo.
Bwana unanipigia kelele, eh? Hujui na nini, unaongea, unaongea. Hey!
Vipi sasa?
Mambo yameshaharibika. Mambo yameharibika. Unakumbuka nilikwambia nina mume wangu? Kuna mambo mawili nilikueleza. Kwanza nilikwambia la mume, pili nikakwambia kuhusu rafiki yangu. Tunaanza na rafiki yangu. Yule rafiki yangu ambaye ndo kanijengea hii nyumba, ambaye kaninunulia gari na mbwembwe na jeuri zote ninazozileta hapa mjini, pesa zote ambazo unaona namiliki, yeye ndo anazituma. Tuache yule mume wangu ambaye nilikuwa naishi naye, maisha yalikuwa magumu, kwenye nyumba ya kupanga. Siku ameenda kwenye shughuli zake huko kwenye mihangaiko, hajarudi mazima, ameniacha katika mazingira magumu. Pango inadaiwa, chakula ndani sina, maisha yaeleweki. Picha inakuja kuunganika, yule mume wangu ndio huyu rafiki yangu kumbe. Kwa hiyo mwanzo kumbe alikuja tu kwa ajili ya kuwa ni rafiki yangu, kwa sababu mwanzo alihofia akija moja kwa moja ndio mimi. Kutokana na hali aliyokaniacha alijua sitomuelewa, kwa hiyo ikabidi tu kwanza haje kama rafiki. Mwisho wa siku ameniambia ndio yeye. Kwa hiyo kinachonichanganya baba, huu mzigo huu, kwa sababu kaniambia next week anakuja, anakuja nakuta hii mimba, nafanyaje? Kwa hiyo nimechanganyikiwa, nimechanganyikiwa, nimechanganyikiwa.
Na katika vitu ambavyo sitaki kuharibu, japo sikujua mwanzo lakini ndo nimeshajua kuwa ndo yeye. Katika vitu sitaki kuharibu na kupoteza ni kumpoteza yeye. Kwa hiyo sasa hapa kuna njia hizi mbili. Cha kwanza, naomba ukubali kitu kimoja katika hivi viwili. Cha kwanza, akija, kwa sababu mimba bado ni changa, basi nitapokuwa nimeshashirikiana naye nimwambie baadaye kweli mimba ni ya kwake. La pili, hilo kama unaona haliwezekani, la pili, hii mimba nikatoe.
No. Umeongea kote, nimekusikiliza vizuri, lakini katika hoja hiyo hicho kitu hakiwezekani.
Kwa hiyo unataka kuniharibia ama eh?
Sikiliza Winnie, kwa mila, sikiliza, naomba nisikilize.
Sio, sikiliza.
Kwa mila na tamaduni za kwetu, ikitokea mwanaume amempa mwanamke mimba, eti ujifanye kwamba uamue kwenda kutoa mimba, unapoteza maisha. Usishtuke, ndio uhalisia, sitaki nikufiche. Najua tunafahamiana, lakini kwamba hatujakaa chini kuambiana kwamba kwenu mpoje, familia zenu zipoje. Sawa, tumejuana tu kimjini mjini. Hilo la kwanza. La pili, eti useme sijui oh, mtoto ni mkabidhi mwingine, ionekane mimba kama ni ya kwake, utampa shida mtoto, hutaishi naye kwa amani, au vinginevyo nitapata matatizo makubwa sana ambayo mwisho wa siku yatakugharimu kwa mwanao.
Kwa hiyo unataka kuniharibia maisha yangu, sio? Eh? Kwa hiyo unataka kutia kitumbua changu mchanga kwa ajili yako wewe? Baba, siwezi. Kwa sababu una maisha gani wewe? Eh? Leo afike nikute niko na wewe. Unafikiri nakuaje?
Winnie, hebu nisikilize.
Subiri kwanza.
Sikiliza, subiri. Mara ya kwanza umenifuata ukaniambia wewe sijui mimi nakupenda sijui nani. Nikakwambia Winnie, hadhi yako haifanani kuwa na mtu kama mimi. Ukasema mimi nimekupenda tu hivyo hivyo sijui na nini.
Mapenzi ni maua huota popote. Kwa hiyo nilikupenda na maua yangu yaliota kwako, lakini ndio ishakuwa sio. Siwezi kutia kitumbua changu mchanga kwa ajili yako. Nijaribie maisha, nirudi tena katika maisha yale ya kuhangaika kwa ajili yako, kitu ambacho hakiwezekani. Na ndio maana nimekupa hivyo vitu viwili. Tuamue kitu kimoja, kwa sababu hata kama atakuwa anakuja hapa, yule kule kule ana shughuli zake. Kwa hiyo hawezi kukaa hapa siku zote. Kwa hiyo kipindi ambacho atakuwa anakuja hapa itabidi ukae mbali na mimi, tena usinijue wala hii nyumba usijue. Atakapokuwa anaondoka basi tutakuwa tunaendelea na mambo yetu, lakini hali ya kuwa inajulikana mtoto ni wa kwako.
Hakuna kitu ambacho kitakuwa chepesi.
Siwezi kukubali. Ingekuwa sijakueleza kila kitu, lakini ukweli ndio unaujua. Sio kwa sababu siwezi kuweka maisha yangu kama yale ya nyuma. Nikae kwenye jua kali kwa ajili yako wewe.
Usinipigie kelele.
Kajambanani, huna chochote. Eh? Na kwanza huwezi kunikomea.
Usinipigie kelele.
Jua upo nyumbani kwangu.
Usinipigie kelele. Kuwepo kwa, sikiliza, nisikilize.
Baba, upo kwenye himaya yangu.
Nisikilize. Tena sikiliza kwa makini. Kuwepo kwako kusababisha kwamba ukawa unaongea tu maneno ototo bila sababu za msingi. Ukinikuta mimi, ukinikuta kama naandaanda mitaani, sawa? Kwamba toka nilipozaliwa mpaka hapa hujui kama nilikuwa nakula nini, kila kitu Mungu mwenyewe ndo anajua. Sawa? Nimekupa sababu za msingi kwamba endapo itatokea kwamba utasema mimba tutoe, unapoteza maisha. Ukisema sijui mimba tumkabidhi sijui nani, sijui mtu wako, sijui nani, ni kitu ambacho kitamletea matatizo mtoto au matatizo nitapata mimi. Hivyo katika mambo mawili sikubaliana na wewe hata kitu kimoja.
Baba, naona unaongea tu bure, porojo porojo, unanipigia kelele, lakini kitu ambacho hakiwezekani.
Nisikilize.
Subiri kwanza nimalize kuongea.
Sikiliza, sikiliza. Nimekuacha kuongea muda mwingi. Isiwe shida. Sawa? Fanya unavyojisikia.
Unaenda wapi? Eh? Unaenda wapi? Sio suluhisho. Kinachotakiwa hapa tukubaliane, tudiscuss, tujue haya mambo tunayamaliza vipi. Lakini sio dawa kuondoka.
Nimeshakwambia katika haya mambo mawili haliwezekani hata moja. Kama utaamua kutoa, toa. Ukiamua sijui kumpa yeye, mpe. Asante. Wewe fanya utakachojisikia.
Kwa hiyo dhamira yako ni kuniumiza, si ndio? Dhamira yako mimi nipate shida. Okay, siwe kesi. Naomba nifuate chumbani.